Naitwa Lawrence Mlaki, ni mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Kwanza kipekee nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, leo tumefika hapa kwenye shule yetu hii ya Millennium ambao tunakabidhi madawati, lakini haya madawati tunakabidhi kwa niaba ya shule zingine zote. Nimshukuru pia sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kubeba hii ajenda ya elimu na kuzidi kutoa madawati kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Manispaa yetu ya Ubungo ina kata 14, lakini tunazo shule za elimu msingi shule 69, na leo tumekabidhi kwenye shule 30 madawati 2000, na watoto tuliokuwa nao kwenye manispaa yetu ya Ubungo ni watoto 101,000, na madawati tuliokuwa nao ni madawati 24,000. Lakini ukipiga mahesabu kwa watoto 101,000, kuna kila dawati linachukua wastani la wanafunzi watatu, unaona kabisa kwamba tunatakiwa tuwe na madawati 33,000. Kwa hiyo lakini sisi tunao madawati 24,000. Kwa hiyo unaona kabisa hapo tuna upungufu kama wa madawati 10,000. Kwa hiyo leo tumeanza awamu ya kwanza, tumekabidhi madawati 2000 kama halmashauri, na tutakuwa na awamu nyingine ya pili tutakabidhi tena madawati mengine 2000. Tunaamini mpaka bajeti ya 2026 kwenda 2027 tutakuwa tumemaliza upungufu wa madawati kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Naendelea kwa kipekee sana kuwapongeza pia wabunge wetu wa manispaa yetu ya Ubungo, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo kwa upande wa Ubungo, lakini Mheshimiwa pia Angela Kairuki kwa upande wa Kibamba, na mawaziri wetu hawa wamepigana sana sana mpaka leo tumeweza kupata madawati kwenye halmashauri na yetu shule zetu za halmashauri hapa. Lakini kipekee pia niwapongeze madiwani, wamekuwa wazuri sana kujenga hoja kwenye baraza letu la madiwani, na wameweza kujenga hii hoja mpaka leo tumeweza kupata madawati haya kuanzia kwa shule zetu zote za halmashauri za manispaa ya Ubungo. Nimpongeze pia diwani pia wa Kimara ambao tuko hapa, alijenga pia hoja nzuri sana mpaka tumeweza kuleta madawati karibu 100 kwenye hii shule ya hapa ya Millennium. Lakini pia madiwani wengine wote wa Kibamba, wa Sinza wote na mimi pia wa Goba wote tunawashukuru sana kwa kufanya kazi kubwa mpaka leo tumeweza kuwa na madawati haya. Hii ni kwenye upande wa elimu msingi. Elimu sekondari pia tulifanya pia awamu ya kwanza tuligawa viti na meza 1580 mwezi Januari. Na juzi tena hapa mwezi wa pili tuligawa tena viti na meza 200. Kwa hiyo tumeshagawa viti 2000 kule pia. Kwa hiyo tunaendelea ajenda ya shule au ajenda ya watoto kukaa chini manispaa yetu ya Ubungo inakwenda kuisha safari hii. Tunamuomba Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwenye bajeti yetu 2026 kwenda 27 tutakuwa tumeshaimaliza. Sasa watoto wote waliobaki sasa hivi watakuwa wao ni kusoma na kufanya kazi, kusoma kwa bidii, na tunawaomba sana walimu pia na pia waendelee kufanya kazi kwa bidii. Tunawapongeza pia kwa kuzidi kuwafundisha watoto, lakini vile vile pia tunawashukuru sana watendaji wote na wote kuanzia halmashauri, wakuu wote wa idara, afisa elimu msingi na sekondari kwa kazi kubwa ambao wameufanya mpaka hapa tulipoweza kufikia. Niwaombe sana sasa hivi tumeshakabidhi madawati, watoto wasome vizuri, lakini pia tunawaomba pia walimu wajaribu kuwafundisha watoto waweze kuangalia haya madawati, yasije kaa leo tumekabidhi madawati na kuja kufanya ziara tunakuta tena madawati yameharibika yote. Hapana, tunaomba kama ikitokea dawati limeharibika, basi waweze kuwa na fundi wao wa hapa shule ambao wanaweza wakatengeneza madawati kwa wakati.
Mimi naitwa Mwalimu Asia Amasi, ni kaimu afisa elimu awali na msingi manispaa ya Ubungo. Leo tupo katika shule ya msingi Milenia ya tatu kwa ajili ya uzinduzi wa madawati. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo inatengeneza madawati 4,000, lakini kwa awamu ya kwanza tumeshakamilisha madawati 2,000 na yanagawiwa kwa shule 30. Kwa hiyo shule ya Milenia imekuwa ni kama sehemu mojawapo kwa ajili ya uzinduzi wa madawati haya ambayo yametengenezwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu na hasa rais wetu kwa kuweza kutuwezesha kupata haya madawati na wanafunzi wetu waweze kusoma vizuri wakiwa kwenye madawati. Lakini pia madawati haya yatawasaidia wanafunzi kukaa na kuandika vizuri. Unajua mtoto akiandika akiwa amekaa chini hawezi kuumba herufi zake vizuri. Lakini tuna uhakika sasa hivi kero ya madawati na watoto kukaa chini shule ya msingi Milenia ya tatu inaenda kuisha. Shule ilikuwa na upungufu wa madawati 170, Imepata madawati 100, madawati 2000 yalitoka kwa mdau ambao ni mzazi anaitwa Kitabu Warioba, lakini pia kupitia fedha ya elimu bila malipo shule ikaweza kukarabati madawati 50. Kwa hiyo mpaka hapo shule hii tunaweza kusema kuwa changamoto ya madawati imeisha.
Jina naitwa Mwalimu Failuna Kidesu, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Milenia ya tatu. Kwa kipekee tumeyapokea kwa mikono mikunjufu kabisa. Tunaamini madawati haya yatatusaidia katika tendo zima la ujifunzaji wa wanafunzi, na tunaamini kwa kupitia madawati haya, kama alivyotangulia kusema kiongozi wangu, kwamba tendo la ujifunzaji litakuwa limeimarika na tunatarajia tutapata mafanikio makubwa zaidi. Na pia nipeleke salamu zangu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake. Lakini vile vile nimshukuru sana pia mkuu wa wilaya yetu ndugu Albert Msando, nimshukuru pia mstahiki meya ndugu Lawrence Mlaki, nimshukuru pia mkurugenzi wangu Daktari Aaron Kaguru Mjui, na pia tumshukuru sana mkuu wetu wa elimu awali na msingi ndugu Zakayo Mlenduka kwa kuona kilio chetu. Tulikuwa tuna uhaba wa madawati takriban 397, lakini kwa kutuona na kutusikia wameweza kutukimbilia na wameweza kuiona shida yetu, na kwa uharaka wametushika mkono, na hata sasa wanafunzi wetu wote wanakaa katika madawati. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Maureen Nicholas Kagabo, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Milenia ya tatu. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa wilaya ya Halmashauri ya Ubungo na wakuu wa idara wote kwa kutuletea madawati ambayo yameondoa kero kwa wanafunzi wa kukaa chini, na tunaahidi kufanya vizuri katika masomo yetu kwa kuletea madawati hayo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rodrick Wolfgang Francis. Nasoma shule ya msingi Milenia ya tatu darasa la 7A. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa kutupa madawati na kuondoa kero ya wanafunzi kukaa chini, na tutaahidi tutaongeza ufaulu wetu.